Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, alhamdulillah. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma kipenzi cha umma Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Naam, nami si mwingine ni wako Maalim Samwevillah. Leo tena nimekuletea somo kwenye mwendelezo wetu ule wa somo la jinsi ya kufunga kesi. Naam, leo nimekuletea njia nyingine ya kuendelea jinsi ya kufunga kesi. Naam, leo ni sehemu ya tatu katika vipande vyetu hivi. Usichoke kufuatilia ndugu mpenzi mtazamaji wa vipande hivi, sababu pia kama tunavyoendelea kusema watu hutofautiana nyota. Njia moja ukitumia ukiona haijakufaa, basi tumia njia nyingine ya pili. Kila njia hufanya kazi kutegemeana na nyota ya mtu. Kwa hiyo si kila njia utakayoitumia itaweza kukupa mafanikio, la, bali kuna njia zitakupa mafanikio, kuna nyingine zitakuwa hazikupi mafanikio kabisa, na ndio maana tukaweka njia nyingi nyingi kwa kugawa vipande. Pia tukapunguza urefu wa video, kwa sababu video inapokuwa ndefu sana wakati mwingine inakuchosha, inakuchosha, inakuwa haina ladha kabisa. Naam, hii ni sehemu ya tatu katika sehemu yetu namna ya kuweza kufunga kesi. Sehemu hii ya tatu, vifaa ambavyo vitahitajika uwe navyo ili kuweza kufunga kesi yoyote ambayo inakukabili mbele yako. Naam, leo hii tutazungumzia nazi. Itakubidi uweze kutafuta nazi 16. Katika nazi 16 andika shikiri hizo zinazoonekana hapo. Kila nazi moja uweze kuandika shikiri hiyo mara 16. Kwa hiyo nazi 16 utaandika mara 16 16. Naam, kisha nazi hizo utatumia kwa kuzivunja mlangoni. Utafanya hivi, ikiwa mtu ambaye unataka atoke katika kesi ama mtu ambaye unafunga kesi hiyo bado hayupo katika kifungo, yani yupo nje, basi utavunja ndani nazi hizo, alafu utatoka nje. Kwa hiyo utavunja nazi ya kwanza, utatia manuizi: Mwenyezi Mungu, ninakuomba mimi fulani ninafunga kesi ambayo inanikabili kadha kadha kadha, ambayo inasimamiwa na mtu fulani fulani fulani. Ya Rabbi, ninakuomba ninafunga kesi hiyo. Unavunja nazi, unachukua nazi nyingine, unamuomba Mwenyezi Mungu kwa makusudio yako, basi utavunja nazi ya pili. Hatimaye utavunja nazi zote 16 mlangoni kwa upande wa ndani. Lakini ikiwa mtu ambaye unataka kumfungulia kesi, ambaye unafanya shughuli hii ya kesi, yupo tayari, yupo ndani, amewekwa ndani, nazi hizi zitakubidi uvunjie kwa nje. Utavunja kwa nje nazi hizo manuizi, utasema ya Rabbi, ninakuomba mimi ninafungua kesi. Kama mtu huyo yupo tayari ndani, yupo mikononi mwa sheria ama yupo kuna kitu kinamkabiri. Kwa hiyo utasema ninafungua kesi hii ambayo imefunga kwa mtu fulani fulani fulani. Kwa hiyo utatia nia hiyo kwa nazi ya kwanza, inshallah utavunja na utaendelea, utachukua ya pili, utavunja, utaendelea, utachukua ya tatu, utavunja mpaka kutimia nazi 16 inshallah. Kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, kesi hiyo inaweza kuwa imesambaratika kabisa, Allah tabaraka wa taala akipenda. Nami si mwingine ni wako Mwalimu Samwevillah, nikusii usisahau kusubscribe.